Moja kabla ya mchezo ambao tutakwenda kucheza hiyo siku ya kesho. Maandalizi kiujumla kama team pamoja na staff, jinsi gani ambavyo tumejiandaa kwenda kucheza mchezo huo. First tunajua kabisa kwa sasa tunakwenda kucheza na timu bora yenye wachezaji bora. Ni timu nzuri kwa sasa kwa sababu inacheza mashindano ya kimataifa na hapa kwetu ipo kwenye position nzuri ya kuweza kuchukua ligi. Kwa hiyo tunajua kabisa tutakwenda kucheza mchezo mgumu ambao sisi tuna mahitaji ya pointi kwa sehemu ambapo tuliopo na wao wana mahitaji ya pointi kwa maana ya kuhitaji kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunajua kabisa ni mchezo mmoja mgumu kama ambavyo tumesema hapo awali kwamba ni mchezo ambao utakuwa bora na mchezo ambao utakuwa ni mzuri sana. Lakini tumejaribu kuangalia sisi walimu pamoja na wachezaji nini ambacho tunafanya, strategy plan ambayo tutumike nayo kwa jinsi ya kwenda kucheza na timu ambayo ni bora, ina wachezaji bora kwa sasa kwenye department zote tatu, kwa maana attacking, midfield pamoja na defensive, jinsi gani ambavyo tunaweza tukawork. Ni mechi ngumu na ni mechi nzuri na ni mechi yenye uhitaji, ni uhitaji sana. Kwa Yanga wanajiandaa kwa maana ya kuweza kuwa vizuri kwenye msimamo wa ligi ili waweze kuchukua ligi, lakini sisi hatupo kwenye position nzuri. Tunahitaji kupambana kuweza kupata matokeo mazuri ili tuweze kuwa kwenye nafasi nzuri. So wachezaji kwenye mpango mkakati ambao tumeandaa sisi walimu, jinsi gani ambavyo tumeona ili kwenda kukabiliana na timu ambayo ni bora, ina wachezaji bora na ina makocha bora kwa sasa kwa nchi yetu pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo tunalijua kabisa na tunalitambua kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwetu na ni mechi ambayo itakuwa nzuri sana kwetu. Kwa sisi KMC kufungwa na Yanga is not issue, ila sisi kuifunga Yanga itakuwa ni issue. Naamini kabisa itakuwa ni story nyingine.